Jibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kama ifuatavyo. La kwanza, serikali imeshatoa maelekezo kwa halmashauri ya wilaya ya Nkasi kupendekeza maeneo wanayodhani kuwa yanaweza kufaa sasa mara baada ya maji kuingia katika mwalo ule wa mwanzo, na mara baada ya kupendekeza tutakuja kufanya tathmini ili tujiridhishe na mchakato sasa wa ujenzi uweze kuanza. Lakini jambo la pili juu ya mazalia, Mheshimiwa Spika, mazalia ya samaki nini mkakati wetu? Ni kwamba serikali, la kwanza, kwa kushirikiana na jamii tuko tayari na tunajipanga katika kuyatambua, kuyaainisha na kuyatangaza kwa mujibu wa sheria ili baadaye tuweze kuyalinda. Na Mheshimiwa Spika, naomba niiase jamii ya wavuvi maeneo yote nchini ya kwamba kazi ya kulinda rasilimali hizi hususan maeneo ya mazalia ni kazi ya jamii nzima, serikali za vijiji, serikali za kata, serikali mpaka wilaya na mikoa. Ni kazi yetu sote wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, bila ya kulinda mazalia samaki wetu watakwisha, na hatua kali tutaichukua kwa yeyote anayefanya maingilio ya kwenda katika kufanya kazi ya uvuvi kwenye eneo la mazalia. Mheshimiwa Spika, huo ni uhalifu na hatutamvumilia yeyote ambaye atakwenda kuharibu rasilimali hii ya Watanzania.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.